Wakina mama inabidi tuongeze juhudi, tuongeze juhudi katika kazi zetu zote, lakini mwisho wa siku tunahitaji kuongeza population. Katika mikoa 26 mkoa wetu wa Njombe ndio uko chini sana katika idadi ya watu. Miriam, mtakwimu wangu wa mkoa, kila siku ananikumbusha, na yeye mwenyewe nataka nimhesabie watoto wangapi sasa. Tuongeze idadi, watatu bado. Jamani, wakina mama oye! Wakina mama tuweke balance, lakini tuongeze idadi ya watoto wanaozaliwa, msiwabanie banie wanaume. Na hapa hadhara kubwa ninayoongea nayo hapa, ninaona mabinti wengi sana, na tunaenda kupata kizazi kizuri, kikubwa, kirefu kabisa. Tusibanie. Tuko pamoja wasichana? Amina. Basi ninaomba niseme tu kwamba mafanikio mengi ambayo tunayaendesha hapa katika mkoa wa Njombe tunatakiwa yaanzie katika mkoa wetu, lakini mwisho wa siku matumizi pia yafanyike hapa ndani ya mkoa. Kwa hiyo tunahitaji idadi ya watumiaji. Huduma zote hizi mlizoona leo hapa, hawa wafanya biashara, wapika chakula, wauza, wanaotengeneza keki, wanahitaji population, shughuli ziwepo kama hizi nyingi, watu waweze kutumia mzunguko wa uchumi uwepo. Lakini niseme tu kwamba mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan anasisitiza sana swala la kumwezesha mwanamke kiuchumi. Na kwa jinsi hiyo ninapenda tu kusema kwamba mama yetu Samia amejiweka vizuri sana, na ndio maana alituagiza kwamba majukwaa ya wakina mama yaanzishwe katika kila mkoa, na sisi tumetimiza hilo, lakini katika kila halmashauri ambapo sisi tumetimiza kila halmashauri, halmashauri zetu zote sita tunazowategemea sasa halmashauri zetu, majukwaa yakafanye kazi ya kuanzisha majukwaa.